Msiwatenge, msikae mbali. Aliongea msimu uliopita. Yaani watu hawabloni kwa sababu gani yeye aliongea vile? Yule mtu mzima bwana, na yule ndo rais. Aliongea vile kwa sababu gani? Aliongea vile kwa sababu gani? Karia kuna vitu sisi anatufanyia, kuna vitu sisi anatufanyia watu wajue. Mimi sijitetei kwa ajili ya mechi tumesuluhu. Umeelewa? Sio kwa ajili tumesuluhu. Nilisema tunaenda tukashinda. Ni kweli. Alafu baadaye nikamwachia Mungu. Nikasema labda Mwenyezi Mungu afanyeje? Aingilie kati. Kwa sababu Mungu ndo muweza. Lakini nilisema kwa akili ya kibinadamu tumeshamaliza mechi imekaa sawa sawa. Na kwa akili kwenye pichi Gamondi kashaweka sawa. Lakini labda palipobaki kwa Mungu. Sasa fitina, unaona bwana, Mungu chochote mtu anayoomba anampa. Unaona bwana, tumefanywa fitina, tumefanywa vitu vya ajabu ambao vipo haviwezi kusemwa. Usitegemee kiongozi anaweza kasimama pale wa Yanga akasema. Usitegemee mtu mwenye kusema, ndio sisi tunayeona. Na mashabiki wote sio ndio wanajua hilo. Sisi ndio tunajua. Sisi hapa wazee upekupeku, wazee wa ndani na wazee ambao wale ambao wazee ambao wakilinge, sisi ndio tunajua hizo. Mimi yupo mtu maalum kabisa ananipaga hivi vitu. Ananipaga hivi vitu humu ndani. Ananipa humu na vichukua tunaviweka. Ananiambia Mzee Kilinge, kama watakuja waandishi wengi siku, wewe kama unaweza kujitolea na ukatoa, basi toa. Mimi niliwahi kutangaza toka muda, nilisema waandishi njoeni, nimpeni details za rushwa katika nchi hii, nimpeni details za kitu fulani katika nchi hii, nimpeni kitu fulani katika nchi hii. Lakini waandishi wamegima, wengine wamegima tu. Umeelewa vizuri? Wamegima, wanaogopa kwamba ukiwapa ukirusha mnashtakiwa. Na ndio maana watu tumekaa nazo tu, tunawarushia wenzetu, tunaambia bwana angalia huyu nani. Kwa maana hiyo sisi mechi hii sawa, tumepoteza, hatujapoteza. Yaani kauli ambayo wanasema watu kwamba tumepotea. Unaona bwana, hatujapotea. Hii mechi sisi hatujapotea. Sawa, hapo ilikuwa tunacheza na timu nyingi. Ilikuwa tunacheza na timu ya Karia na mwenyewe na Simba Sports. Umeelewa? Ila sasa tumejipanga. Sasa wao kama wanaweza kupanda ndege kwenda kule kufanya fitina, waende kama anaweza. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kule sisi tunaenda kutoboa. Tumecheza mpira mzuri, tumecreate nafasi, hatujatumia. Unaona bwana, sisi ndio tuliopata nafasi nyingi ambao wao Mamelodi hakuna clear chance walizopata. Timu waliokuwa wanaisifia hiyo, clear chance walizopata hakuna. Mpira mwingi wamepiga pasi 351 goli ni kwao. Wao na golikipa tu, wao na golikipa tu. Unajua kuna watu Tanzania, mimi ball position hizi mimi nazishangaa. Kuna ball position za kipumbavu kabisa. Yaani mimi na wewe hapa tukipasiana pasi ya kwanza, ya pili zinahesabika. Ndio walichokuwa wanafanya golikipa na beki wake wanapeana. Wamempa huyo, wamempa huyo, wamempa huyo, wamekaa golini kwao. Ndio hiyo unaposikia pasi 590 na ngapi. Na yule aliyekuwa anatoa takwimu leo, Anuari Mbinde, nakwambia akifika kwenye Mamelodi pasi, anahesabu pasi 500 kidume kimepiga pasi. Wapi walikopiga pasi? Si nyumbani kwao. Na ndio maana Gamondi akamshushua yule mwandishi wa habari mmoja yule. Kwa upuzi kama huo huo, umeelewa? Sasa timu waliokuwa wanasifia, Shauri alikuwa anamsifia, Mkolombia alikuwa anamsifia, yule Mbrazil alikuwa anamsifia, na yule mwanazimu Mchile yule alikutana na Kude Nungunungu pale katikati, balaa, mtoto Morogoro kashinda.
Yule namba 11 yule, naona kwamba ndo alikuwa anafunika katikati pale, walikuwa wanasema kwamba na Tundamani alikuwa anasema Shaulile ndo yeye, na kiasi kwamba Tundamani akasema si Yanga kama wataweza kutoboa hapo, anachukua milioni 2, na akasema wakitoa draw anaongeza milioni 3.
Katika mtu kwanza mimi nilimuona mpumbavu, na kila siku mimi nasema Tundamani ujue mpumbavu sana. Yaani katika mtu ambaye kwanza sijui kama kawahi kucheza mpira yule. Unaona bwana, amaki kuna mcheza mpira lede, shuleni kulikuwa na lede. Unaona bwana, midomo ile ya kuruka kamba, sijui inawezekana ndio ilikuwa michezo yake. Lakini sio kucheza mpira. Unajua mpira kuna kucheza mpira na kujua wenyewe mpira ni nini, ambacho unachokisema ni kitu gani. Umeelewa? Yaani unaposema Mamelodi, yani unakuwa kama umechukua timu ambayo duniani haipo. Umeelewa vizuri? Yaani unaposema Mamelodi, yaani unasema kama ile timu ambayo unacheza nayo duniani haipo. Sio tu ile Al Ahly imeenda kucheza na Real Madrid. Mamelodi lini kacheza na Real Madrid? Mamelodi lini kacheza na Bayern Munich? Lini kacheza na PSG? Umeelewa vizuri? Sasa hiyo yani tunasema katika hayo mashindano, yani lini wamecheza, lakini hao wenzao wanacheza na mashindano na Real Madrid na Bayern Munich na pira linapigika. Umeelewa vizuri? Lini wao wamecheza? Sasa sisi tumecheza na Real Madrid na hii tatu nani ya hapa Al Ahly, National Al Ahly. Sawa. Tukapiga mpira mwingi hapa. Sawa. Lakini tumetoka 1-1. Leo hivi Tuende kucheza na Mamelodi, inaonekana kama ile timu duniani haipo, iko peke yake. Tundamani sio mtu wa mpira, yule mwandazimu, mimi nimekwambia. Yule kwenye muziki hayupo, sasa hivi anatafuta trending huku kwenye mpira. Msanii akipotea tu anatafuta trending kwenye mpira. Wasanii wote ambao hawajapotea, wasanii wote hawajapotea.